Karibu Tuzo Online.
Naitwa Ambrose Rachier. Mimi ndio mwenyekiti wa Gor Mahia Football Club. Na kwanza tulifurahi sana kupokea mwaliko wa klabu ya Simba ili kushiriki kwenye sherehe ya siku ya Simba ambayo tunaamini itaongozwa kesho. Tucheze na Simba. Simba SC ni klabu ya zamani ambayo wamekuwa bingwa mara nyingi, kwa hivyo tulikuwa na furaha sana kwa mwaliko huo. La pili, ningependa kusema ya kwamba baada ya kupokea mwaliko tumesafiri, tumelipiwa ndege tikiti, tumepokelewa vizuri jana usiku au leo asubuhi, ijapokuwa ilikuwa ni usiku wa kalenda, ilikuwa ni leo asubuhi, lakini tulinishangaza ni kupewa chakula asubuhi mno na mwaliko kwenye airport pia ilitufurahisha sana. Tukapata basi na tungojea na wale ambao walikuwa watu ambao wana heshima na hekima. Kwa hivyo nashukuru sana, tuna furaha sana kuja hapa.
Mmewasili tayari, mashabiki wa Simba pamoja na mashabiki wa Gor Mahia kule nchini Kenya watakuwa nadhani wanatazama kwenye TV tamasha hili. Wategemee kitu gani kutoka kwenu nyinyi wa timu ya Gor Mahia?
Na kwanza tunajua ya kwamba ni siku ya tamasha, kwa hivyo sio siku ya kupingana au ya michuano ile
Ya nguvu nguvu.
ya nguvu nguvu, lazima timu fulani ishinde. Tumekuwa kushiriki kwenye tamasha, kwenye sherehe, na kwa hivyo tutafanya mazoezi saizi. Wakati huu tutafanya zoezi na mashabiki wetu tutumia ujumbe ya kwamba lazima mshinde. Hawataki, unaona kama ni aibu, ijapokuwa tumekuja kama wageni, wanasema lazima tucheze mpira jinsi ifaavyo. Nasi pia tutatumia wakati huu kuboresha hali yetu ya mazoezi, maana pia tumekuwa kwenye likizo mrefu zaidi ya mwaka moja, ya mwezi moja unusu. Kwa hivyo hapa kuna unfitness kidogo. Kwa hivyo tutatumia hii kama njia ya kuboresha hali yetu ya mchezo na ya fitness. Asante.
Yeah, kuelekea msimu mpya wa ligi.
Ndiyo ambayo itaanza, nafikiri itaanza tarehe 20 mwezi huu wa Septemba.
Yeah. Kumekuwa kuna matamasha kama haya, Simba wakifanya ya kwao, lakini Yanga nao wakifanya ya kwao, na mmekuwa mkiyaona kama Kenya majirani, kuiga vitu vizuri sio ubaya. Mnatarajia na nyie kuwa na matamasha makubwa kama haya kwa ajili ya kuwatambulisha wachezaji wenu na kuweka mashabiki karibu na timu?
Ni wazi, unajua kuna elimu ambayo watu wanaelimika. Sisi tutaiga mfano hasa wa Simba. Hatujakuwa na pengine tamasha kama haya sisi wenyewe, lakini hapa leo tumepata fursa ya kuiga. Tunasubiri kesho ili tupate fursa hiyo ya kushiriki kwenye tamasha ili tuweze kuiga mfano ya Simba kama klabu ya Gor Mahia.
Mmefanya usajili Gor Mahia, na msimu uliopita hamkuwa mabingwa. Police Kenya ndio walikuwa mabingwa wa Kenya. Mashabiki wa Gor Mahia wa Tanzania na wa duniani kiujumla wategemee kitu gani kutoka kwenye Gor Mahia msimu ujao?
Kwanza tumekuwa mara nyingi nikiomba msamaha kwa mashabiki wetu ya kwamba tulikosa kunyakua taji la Kenya Premier League na taji ile ingine ya Confederation FOA.
FA. Yeah.
Basi najua tunaomba watuwie radhi, japokuwa unajua sio lazima timu ishinde. Kitu tunawahidia wakati huu tumewasajili wachezaji wengine wapya, na kutofaulu kwetu kutonyakua taji iliyo mwaka jana au msimu ambayo imepita, siwezi kulaumu au mashabiki au wachezaji. Tulikuwa tunalaumu wale wakufunzi ambao walikuwa na mgawanyiko kati yao, kwa hivyo hali ya mchezo ikazoroteka.
Sijui naweza nikawa nimekuchunguza sana. Jezi uliovaa ndani ni ya Simba Sports Club.
Hiyo ni siri yangu. Unajua lakini kipewa, najua sijapata nafasi ya kununua jazi ya Simba Sports Club. Kwa hivyo nategemea kesho au leo nitakuwa na
Hebu fungua tuone.
Unajua Amerika wanasema Fifth Amendment. Unajua haki ya binadamu sitaki, unajua lakini kuna watoto wangu na wajukuu hapa ambao sitaki waone uchi wangu hivyo hivyo.
Sawa.
Kuna watoto hawa wajukuu, ninyi nyote hapa tukaona kama wajukuu, si hata watoto wangu.
Una mapenzi ya dhati na mnyama.
Lakini tuibie siri, Tanzania kuna timu kubwa mbili, Simba pamoja na Yanga, na zote zimekuwa na mashabiki. Hata hapa Tanzania tunaamini mashabiki kama sio Simba basi ni Yanga. Timu gani wewe kwako unaifagilia sana kutoka ligi kuu ya Tanzania?
Hapo naamini kama wewe unajua mimi nilikuwa hapa Tanzania mwaka wa 71, kwa hapa Dar es Salaam mwaka wa 71. Kwa hivyo nimeshuhudia wakati Young Africans wana grow na hata Simba wakati huo mwaka 71. Nani mama yake alikuwa amezaliwa hapa?
Mamangu alikuwa bado.
Bado alikuwa hajazaliwa.
Yeah.
Basi mimi nilikuwa hapa mwaka wa 70, naona kaona kashuhudia Ilala Stadium, kaingia wapi, na kwa hivyo nimeshuhudia jinsi timu hiyo mbili kama wakuwa ni sio rivals, lakini unajua katika kila league huwa kuna timu mbili kubwa, na hapa tangu wakati huo imekuwa au ni Simba wanashinda taji, wananyakua taji, au ni Yanga.
Kubwa. Au Yanga.
Nafikia mtindo huo umeendelea mpaka huu. Nimejua ya kwamba wakati kwa msimu uliopita timu la Yanga wameshinda, na tunategemea pengine Simba mwaka ujao, msimu ujao watashinda.
Yanga mshinda msimu ujao.
Jinsi imetendeka Kenya, japokuwa Kenya kuna tofauti, maana katika tangu ubuniwe ligi ya Kenya tupata ya kwamba Gor Mahia imenyakua mara 21 na ile ambayo wale ambao wanatufuata mara 12.
Yeah, mara nyingi zaidi.
Sasa unajua kuna gap kubwa sana.
Yeah. Kuna gap kubwa sana. Yeah, Gor Mahia watu wakubwa.
Mr. Ambrose, ukubwa ambao Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans wanao, Gor Mahia walishawahi kuwa nao huo miaka 2014 walikuwa ni moja kati ya timu tishio sana Afrika Mashariki, lakini baada ya hapo kukaonekana kuna anguko kubwa kwenye timu yenu.
Rachier. Ndio.
Nini mipango yenu kuhakikisha kuwa mnarudi kule ambako watu tulikuwa tunawatarajia kuwaona kama ambavyo Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans wanafikia?
Swali muhimu sana ambayo lazima nijibu. Ukituona hapa, kwanza tumechambua changamoto ambayo na chanzo cha kutofaulu wakati kama msimu uliopita, na wakati huu tuna mpango ya kufanya marekebisho. La kwanza, ili tusajili msimu huu tumesajili wachezaji, utawaona wengine watano hawajaingia hapa bado wako kwa national team. Kwa hivyo hilo jambo la kwanza. La pili ni kuwaajiri wale wakufunzi ambao wana nidhamu na wana ujuzi ya kuendesha timu. Kwa hivyo hapa tutaona tumesajili wakufunzi kutoka Ghana, wale wengine ambao wamecheza kwa World Cup, wengine wamecheza kwa Bundesliga. Kwa hivyo kitu hatua ambayo tunachukua kurekebisha yale ambayo nafikiri baada ya kuchambua changamoto ambayo pengine imesababisha hali yetu ya kurudi chini, japokuwa hiyo ni kawaida. Hata ukitizama performance ya timu hata ile Bundesliga, EPL, La Liga, sio wakati moja ambao utaona timu pengine Man U inaweza kwenda juu na baadaye ije chini, Arsenal inaenda juu na nini. Nafikiri ni jambo ambalo laonekana wazi. Kwa hivyo japokuwa tunaomba msamaha, lakini lazima tufate njia ya kurekebisha ili turudi kwenye uongozi au ushindi wa ligi ya Kenya, kurudisha mahali ambapo yahitajika ipatikane Gor Mahia.
Na kurudisha Gor Mahia ile. Yeah.
Ndio.
Asante sana.
Shukrani, asante.
Karibu sana.